Vita vya kwanza vya dunia vilipoanza mwaka 1914, karibu bara zima la Afrika isipokuwa Ethiopia na Liberia tayari lilikuwa chini ya utawala wa kikoloni. Ufaransa ikimiliki sehemu kubwa Afrika Magharibi, Uingereza ikitawala mashariki na kusini mwa Afrika, na Wareno na Wabelgiji wakimiliki baadhi ya maeneo ya kusini mwa Afrika na Kongo mtawalia. Mataifa yenye nguvu ya kikoloni yaliliona bara la Afrika kama ulimwengu wa ajabu usio na mmiliki, wakidai kuwa wamegundua kile kinachoitwa bara la giza lisilo na ustaarabu. Huko nyuma mnamo karne ya 17, Wareno ambao walifika Afrika kwa mara ya kwanza katika karne ya 15 waliita Ghana ya sasa kuwa Gold Coast kwa sababu ya wingi wa dhahabu katika eneo hilo, huku Wafaransa wakiipa jina la Cote d'Ivoire Ivory Coast kutokana na wimbi wa pembe za ndovu huko. Liberia sasa na Sierra Leone ziliitwa pwani ya Malagueta kutokana na kushamiri kwa biashara ya pilipili ya Malagueta. Waingereza na Wareno walikuwa na mashaka yanaongezeka juu ya ushawishi wa Ufaransa na Ubelgiji katika Afrika ya Kati, na ikiwa mfalme wa Ubelgiji Leopold angeweza kukabidhiwa jukumu la kuhakikisha biashara huria kati ya wakoloni wenye nguvu katika bonde la Mto Kongo, kwa sababu ya biashara ya vitu vilivyoporwa katika eneo hilo ilikuwa muhimu sana kwa wavamizi wa bara la Afrika. Mnamo Aprili mwaka 1884, Marekani nayo ilianza kuionea wivu mkali Ubelgiji iliyokuwa ikipora mali za Kongo kwa raha zake. Kuongezeka kwa mivutano kati ya wakoloni hawa waliokuwa wakiiba mali za Afrika kwa raha zao bila haya yoyote kulisababisha makubaliano mashuhuri baina ya nchi mbili kama vile makubaliano ya Anglo-Portuguese mnamo mwaka 1883 ambayo yalikusudiwa kutekeleza aina ya udhibiti wa Wareno kwenye baadhi ya maeneo ya Mto Kongo kama sehemu ya njia za biashara za wakoloni wa Ulaya. Hata hivyo, mkataba huo ulionyesha udhaifu wa kusuluhisha mvutano ulioongezeka kati ya wakoloni waliokuwa na uchu mkali wa kuiba mali za bara la Afrika. Kwa hivyo, ilihitajika mkataba wa kimataifa kati ya mamlaka hizi za wakoloni ili kurasimisha udhibiti wa bara la Afrika chini ya mamlaka zao. Kwa ajili hiyo, mkutano chini ya uwenyekiti wa Chancellor wa Ujerumani Otto von Bismarck ulifunguliwa huko Berlin mnamo Novemba mwaka 1884. Mkutano wa Berlin uliokusudiwa kuhalalisha utawala wa wazungu juu ya maeneo ya Afrika yaliyotekwa na kutatua migogoro kati ya wakoloni ulianza saa 6 mchana mnamo Novemba 15, na ramani ya urefu wa futi 16.4 inaonyesha bara la Afrika ikiwa na maziwa, mito na milima ilitundikwa ukutani mwa kansela huko Berlin, tayari kwa ajili ya kuchora mistari mirefu ya latitude na longitude, kutengeneza mipaka ya bandia, kuweka mipaka makoloni mapya na kutaja maeneo ya kijiografia kama vile milima na maziwa. Nchi zilizoshiriki mkutano huo wa Berlin ni pamoja na Uingereza, Ufaransa, Ubelgiji, Denmark, Ujerumani, Italia, Ureno, Hispania, Uturuki, Austria-Hungary na Sweden, Norway ambazo ziliidhinisha sheria hiyo. Ni Marekani pekee ambayo haikujiunga na mkutano wa Berlin kwa sababu ya sera yake ya mambo ya nje iliyozingatia mafundisho ya Monroe wakati huo na ililaani ukoloni wa Ulaya barani Afrika. Lakini Marekani nayo haikufanya la maana, bali iliendeleza urafiki na nchi za Ulaya ambazo zilikuwa zikinyonya Afrika. Hata hivyo, Marekani kutoidhinisha sheria Berlin haiondoi jukumu kuwa Marekani ilishiriki katika ukoloni na biashara ya utumwa barani Afrika. Kwa kuzingatia ukweli kwamba mamlaka ya kikoloni yalijikita zaidi katika maeneo ya pwani, sheria jumla ya Berlin ilianzisha sera mlango wazi. Hii ilisisitiza urambazaji bila malipo na salama kwa meli, haswa kwa biashara yao ya vito vilivyoporwa. Hali kama hizo ziliwapa ujasiri wa koloni kuchimba zaidi ndani ya maeneo ndani ya bara la Afrika ili kutafuta rasilimali. Hii ilikuwa na uwezekano wa kusababisha migogoro kutokana na kukosekana kwa mipaka ya wizi wa ukoloni, na ili kulishughulikia swala hili, vifungu vya 34 na 35 vya sheria jumla ya Berlin viliundwa mahususi kwa dhana umiliki mzuri wa ardhi kwa wakoloni. Hili liliwalazimu wavamizi hawa kuonyesha udhibiti mzuri wa maeneo yaliyokaliwa na kudhibiti upanuzi wa mipaka yao kwa kuziarifu mamlaka nyingine za kikoloni. Kwa hivyo mgawanyo wa Afrika haukuanza na mkutano wa Berlin wa mwaka 1884, lakini mkutano huo ulifanya iwe rasmi kwa wavamizi kuteka maeneo na kupora rasilimali za watu wa Afrika bila kicho chochote. Maeneo yaliyogawanywa na wakoloni yalikuwa na maliasili nyingi, na hivyo ili kuwachanganya Afrika waliokuwa wameanza kudai uhuru na mali zao, vyombo vya habari vingi vya magharibi vilianza kurusha matangazo yao kwa kutumia lugha mbalimbali za Kiafrika ili kufifisha mawazo ya kutetea mali za Afrika iliyoongozwa na Dr. Kwame Nkrumah na wenzake.
Msisitizo wa Nkrumah kuhusu maendeleo ya bara la Afrika kwa njia ya umoja, yaani kuwepo na United States of Africa, yalipoelekea kupinduliwa kwake na jeshi kupitia mapinduzi yanayodaiwa kuratibiwa na shirika la ujasusi la Marekani CIA yaliyoongozwa na Major General Kwasi Kota Akomfo, General Joseph Arthur Anka, Brigadier Kwasi Amankwa Afrifa na Kanali Ignatius Kutu Acheampong. Wote walifunzwa katika chuo cha kijeshi cha kifalme Sandhurst na chuo cha wafanyakazi wa jeshi la Uingereza huko London. Hata na hivyo, licha ya wakoloni kuiba tu mali asili za Afrika, lakini dhana yao ya wagawanye ili watawale ilikuwa na matokeo mabaya zaidi katika nchi ambazo zilikuwa na ukabila na ubaguzi kwa asili. Kabla ya Rwanda kuvamiwa kwa mara ya kwanza na wavamizi wa kikoloni mwaka 1894, nchi hiyo iliundwa na koo zinazoaminika kuwa zilitokana na wanaozungumza lugha ya Kibantu kutoka Burundi na Rwanda. Baada ya muda, ukoo wa Watusi ukawa na nguvu zaidi na kwa kiasi kikubwa kutawala wengine kupitia ubureta, aina mfumo wa kazi kwa madaraja. Hata na hivyo, licha ya tofauti hizo, mtu hakuweza kufikiria janga kubwa lingetokea. Lakini baada ya vita kuu ya kwanza dunia, Wabelgiji walipanua tofauti zilizopo kwa kuanzisha vitambulisho vya kila ukoo kama njia ya kutofautisha kati ya Watusi na Wahutu. Hii ilisaidia Wabelgiji kutoa upendeleo zaidi kwa Watusi kwa njia ya kupata upendeleo wa kudhibiti watu na rasilimali za nchi ya Rwanda. Kutengwa kwa aina hiyo kulisababisha mapigano makali ya umwagaji damu kati ya Wahutu na Watusi ambayo yaligharimu zaidi ya maisha ya watu 800,000 mwaka 1994, huku zaidi ya wengine milioni 2 wakihama makazi yao. Hata na hivyo, uwiano wa mamlaka ulioonyeshwa nchini Afrika Kusini ulizuia mauaji ya kimbari kama yale ya Rwanda kutokea. Utawala wa kibaguzi wa Afrika Kusini uliungwa mkono na nchi za Magharibi ambao ulipendelea uporaji wa kibeberu wa rasilimali za Afrika Kusini kupitia mbinu mbalimbali za kiporaji zilizopewa baraka na Uingereza na Marekani, ulikandamizwa na chama cha Nelson Mandela cha African National Congress kutokana na uungwaji mkono mkubwa uliokuwa nao kutoka kwa Umoja wa Sovieti wakati huo. Dhana ya Umoja wa Afrika iliyofikiriwa na Dr. Kwame Nkrumah iliwapa msukumo viongozi wa Pan-Africanism kama vile Muammar Gaddafi, ambaye uamuzi wake wa kuunganisha uchumi wa Afrika kwa kufanya biashara mafuta Afrika kuwa sarafu ya dhahabu ya dinari badala ya dola Marekani ulitisha utawala wa dola Marekani na utawala wa Magharibi unaoongozwa na Marekani. Matokeo yake aliondolewa kwa njama za kisiasa za NATO zilizoongozwa na Marekani, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa mashambulizi ya anga na usambazaji wa silaha kwa makundi ya waasi huko Libya. Hata na hivyo, tamaa ya Afrika kwa kutaka muundo wa dunia wa pande nyingi imeibuka kwa kuzingatia uzoefu wa kihistoria wa ubeberu jinsi ulivyowaumiza Afrika. Leo Kwame Nkrumah na Muammar Gaddafi wanaweza kuwa hawapo tena, lakini dhana yao ya kutaka Afrika iungane katika ulimwengu wa pande nyingi inasikika kila mahali ya akili za Afrika. Bila shaka sasa Afrika kuelekea BRICS na majukwaa mengine ya kimataifa inaweza ikawa na mustakabali tofauti na ambavyo imekandamizwa na wakoloni. Awadhi Rashid, makala ya KiririChaSiasa, Arusha One Radio.